Ndugu yangu MZALAMO, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Ndani ya Dodoma.
Dodoma hii ukija Dodoma huku, unajua Dodoma hii ukiangalia, alafu unaangalia na viongozi, mfano ukikaa ukimwangalia Mheshimiwa Anthony Mavunde, alafu unamwangalia kwenye ma Instagram anavyokwenda kwenye jamii kutoa toa misaada, lakini kuweka kina mama wa mama ntilie kuwaimarisha, lakini anaangalia anamuona bibi gani mwenye shida, yani vile vilio vyote anavipokea. Kwa hiyo ukija hapa unajiona nimefika vizuri, lakini ukiacha hiyo pia mimi nikijaga hapa kama kawaida hapa, ukiniambia muda wa kula, labda wewe tu uniambie bwana MZALAMO sijakula, basi tunaenda Prime Restaurant pale, nyumba ya makulaji hatari pale.
Unafika nyumbani.
Ukienda pale we kila ukija Dodoma utakwenda pale.
Sawa MZALAMO. Mnafanya usajili. Mmemrudisha Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Kwanza usajili huu mmeupokeaje?
Tumeupokea kwa mstuko. Lakini pamoja na mstuko, alivyoondoka yule bwana kiukweli ilituumiza.
Sema kabisa kabisa.
Ilituumiza alivyoondoka, ilituumiza na tulimuona ana tamaa.
Lakini mbona mkusema kipindi kile?
Tulisema na tulimchafua, tumeumia.
Mlisema mmeumia.
Kusema umeumia uwezi.
Huwezi kusema.
Angekuwa ameenda kwingine sawa, lakini kaenda kule kwa Ngogwe,
Huwezi kusema.
lazima utamponda. Lakini Chama ni mchezaji mzuri alivyokuwa Ngogwe.
Usema
Sema wale walimsajili tu kumtumia vibaya, na yeye sasa kakaa kwenye alivyokuwa Singida, kakaa akaona da, hawa waliniingiza cha kike kwenye mimi taswira yangu ya mpira, hawa waliniingiza cha kike, kwa sababu walikaa mpaka wakamwambia afanye interview kusema mimi bwana nimekuja Ngogwe kwa ajili ya kupata ubingwa wa Afrika.
Wale nipoteza.
Umeiona hiyo kauli? Sasa kauli ile ile kukaa wakaona mwingiza bado dakika 5, bado dakika 4, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Unamuingiza.
Na kwenye mechi za kawaida walikuwa wanamuingiza dakika hiyo hiyo, ana assist au anafunga. Nyie mashahidi mlikuwa mnaona anafinywa yule muda wa kuingia hivi, yeye mwenyewe akasononeka nafsi yake nini.
Chama kweli.
Naona hivyo tokea tena baada ya ule mkataba ule wa mwanzo kumwangalia kuisha, wale wakasema huyu tushamtumia, wamemtupa. Umeona? Sasa ataangukia wapi? Na sisi tumebaki na kinyongo chetu kule. Umeona? Kwa hiyo ina maana ametoka kule amekuja. Mimi nakwambia kama laiti angebaki Chama ile fainali na Berkane, Berkane angekufa sita. Tulikuwa tunamtafuta mtu wa kupiga pasi za nani kwenye mashimo.
MZALAMO. Afungue funguo.
Sisi tushaona ile papa kwenye shimo, unamkuta mtu kabakia na mwali peke yake ta. Sasa usifanye mchezo pale Elia Mpanzu, kwa sababu ujue Mpanzu akija ile nipe nikupe kaka na mali, kaja mtu kachukua anaweza. Lakini mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, hivyo vitu chenga za mauzi hiyo sio shida zake, anafanya vizuri.
Locomotive.
Ukitaka kujua kwamba alitusaidia sana, naamini alijikwaa, kajifuta vumbi, kaja. Sasa mashabiki tunamtaka acheze mpira yale yalopita, na anahisi kashajifunza kule kwa Ngogwe hapafai kuwa mtu bwana, akacheze upate mafanikio Ngogwe.
Achane na maneno yale. Bwana.
We niambie sasa hivi yule Mzinze saizi si angekuwa Ulaya safari moja, si anaondoka?
Kabisa.
We unamuona aliyoyafanya yote.
Mzize angekuwa Yanga Afrika au Pacome angekuwa Simba mpaka leo angekuwa pale.
Wewe unafanya mchezo kule hakuna maendeleo, lakini sisi tunawaambia hawa wachezaji hawaelewi.
Hapa.
Hawaelewi kabisa. Ukimwangalia Nixon Kibabage, si tumemchukua juzi, yule pale alivyokuwa yule nani Shadrack Boka bodaboda, akaletewa yeye akaaga, akaona hawanitaki, lakini akili yake akawa anamuomba Mungu, niende Simba, mimi nitaenda kuonyesha nina uwezo pale.
Ndio. Hapo hapo kabla hujaondoka kwa Kibabage. Bwana, nimesikia Chama ni kama Kwanza Oil. Mafuta ya kupikia ya oil.
Hatari. Unajua kwanza heli hiyo sunflower, umeona? Umeona hiyo? Mimi siku moja nilimwambia swaiba wangu Janguo, namuonaga tu anasema bwana hii, nikamwambia sikiliza, we huwezi kuuza nione, kwa sababu mafuta mengi hayo yapo, lakini je, unafanyaje?
Ya kupikia yapo.
Kuna mengine ukipika yanatoa harufu.
Mengine yanaganda mapema.
Siku moja akanipa kidumu cha lita 5 kwanza wewe kanipa cha lita 5, nikampelekea mke wangu mama Niyabi ya Buchwaka.
Cha Kwanza Oil.
Umeona? Nimempelekea akatumia.
Akawa aniambii kitu. Kuna siku nilikuwa niko kwenye mudi mbaya, akaniuliza umeyatoa wapi haya? Kaambia nimenunua. Basi sikumwambia nimepewa. Basi akaenda yale anakaribia kuisha. Ukienda kununua kawaida, mimi tukiendaga huko wapi nani kama Tabora, tukiwa tunarudi tukiwa tunapita pale Manyoni wapi nachukua.
Singida huko unabeba
Lakini swaiba wangu Mudinguli akipitaga pale nampigiaga simu nichukulie. Basi yule akasema haya yakiisha chukua kama haya. Namuuliza kwa nini? Amesha kwambia we chukua. Nikamwambia haya kanipa rafiki yangu wewe niambie. Kanipa bure tu nitumie. Kaniambia haya hatari.
Kwanza Oil.
Hatari. Kasema wanayotumia hayo balaa. Ina maana yeye anakwambia anaweza kukaangia samaki akayaweka akakaangia. Kwanza ile kubadilika kuwa machafu kwa mapema hakuna.
Hakuna.
Lakini hayana yale harufu inayotoka ile. Unajuaga eh? Hayatoki. Kwa hiyo ina maana kaniambia we kila yakisha. Kwa hiyo sasa hivi kila kikisha janguo hata kwa mkopo nampigia simu, bwana niletee, alafu hela yake namtumia.
Na wana mafuta ya lita ngapi lita ngapi?
Yapo nyumbani.
Wao wana mafuta ya lita ngapi lita ngapi?
Hawa wanayo hadi madogo unayoyaona. Kuna lita 1, umeona, kuna lita 2, kuna lita 5, kuna lita 10, umeona.
Ya lita 1, lita 5.
Kwa hiyo yapo kila nani na bei zinatofautiana. Kwa hiyo ina maana hii wamemaanisha hata maskini hata kwa sababu wewe huwezi kuchukua lita 10, lita 1 haikufai ukafurahi na familia yako.
Mtu wa hali ya chini.
Ule kitu unakisikia testa, sio unakula kitu unasikia na harufu ya mamoshi. Unapiga mpunga kaka, unavunyata, unaona mifuta nyeku nyeku. Kwa sababu wewe ushawahi kuvunyata tonge we? Unavunyata tonge, unakamua hivi mafuta yanachuja. Ina maana mafuta hayatoshi, kila unayajaza tu mengi, lakini kwa haya aisee watu wanafurahi.
Kwanza Oil.
Nishawaambia watu zaidi ya 6 7 maswaiba wangu. Nimwambia nyie mpigieni Janguo tu. Atakuonyesheni soko lake.
Kwanza Oil.
Kwanza Oil.
Tumalize mmeenda Esperance. Twende.
Mtamu. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii watu wanaanza sasa kumaki kama ni kurudisha, watu wanaanza oh, Joshua Onyango apokee simu, mara Saido Ntibazonkiza naye awashe simu yake, wengine mara John Bocco naye ikibidi.
Kuna watu ambayo mpira umekufa, alafu kuna watu mpira haujakufa bado wanacheza. Kwa sababu ukisema Onyango yuko wapi?
Wao Kenya
Kwao. Ina maana kasharudisha kwa kipa. John Bocco sio kocha.
ni kocha sasa hivi
Karudisha kwa kipa. Ina maana yule alikuwa anacheza tena kwenye kafu.
achukua ubingwa wa CECAFA Kagame Cup.
Kachukua Kagame alafu bado alikuwa anaendelea. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Hakuna mtu labda kwa majungu tu atakayempinga Chama. Chama sisi alichotukosea ile kauli tu. Tulimuona hana busara lakini tumemsamehe kama tulivyo. Si ile ya kusema mimi naenda tumefurahi naye na aisee balaa. Baba yake kafurahi hatari haijawahi kutokea. Sasa pale yeye mwenyewe anaona hizi ni hisia za baba yangu, wacha nikafanye jambo.
Bwana
Mnaenda Esperance na kipa mpya pale.
Kipa mpya.
Utafanya nini? Wakati pale unamuona yuko nani peke yake, Abeli peke yake akiumia. Umeona? Lazima tuangalie twende kule.
Hamwezi kumchezesha Feruzi.
Wale wengine wote
Hamwezi kumchezesha Feruzi.
Feruzi kwani yupo? Feruzi yuko timu nyingine, yuko yule dogo mwingine wa Simba B. Sasa kwenye mashindano ya wakubwa unajua kazi ya wakubwa apewi. Sisi tunasemaga msungu msungile mdodo mkulu miago usungu. Sasa tulikwenda tena tukaweke watoto. Haiwezekani. Mashindano makubwa tunaenda kucheza na experience.
Wakati pesa ipo tunaweza kushusha golikipa.
Experience ni timu kubwa na nzuri, alafu ameshajeruhiwa ana pointi 2 ujue. Kwenye mechi zake zote yeye ka draw. Hajapata matokeo, ka draw kwake, ka draw nini. Tunakwenda sisi sasa kumchungulia pale.
Hapo ndo panakuwa pa mashaka wana Simba baadhi wana tupinduke na Esperance tupate pointi 6, maana Simba hana hata pointi ya kuomba.
Kwetu sisi hilo sio shida, ila bado tuongeze dua.
Na Chama amerudi.
Tuongeze dua, ndio maana tukaongeza watu. Tulikuwa tunakosa assist.
Tuma.
Yule unamuona Morris Abraham, yule ukimtafunia ukimpa na mguu wake wenye nguvu ule, balaa zito. Kwa hiyo ina maana yule anaenda kuunganisha timu pale, itakuwa balaa. Tusubirie Ijumaa, wallahi tutafurahi tukiwa huku huku Dodoma.
Shukrani sana.